Wote tunatambua kuwa mwezi Oktoba tunalo jambo la kikatiba la uchaguzi mkuu, na moja ya jukumu la polisi, moja ya jukumu ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwa umeimarika zaidi, hasa kwenye kipindi hiki cha mchakato wa masuala ya kiuchaguzi. Kwa hiyo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ambavyo vipo katika mkoa huu wa Dar es Salaam linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla, ukiziangalia takwimu za kihalifu, jiji la Dar es Salaam liko shwari na wananchi kwa ujumla wanaendelea kutoa taarifa mbalimbali, lakini malengo ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Hata hivyo, katika jitihada hizo, mwezi Julai tarehe 27, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina ya Matias Charles Joachim maarufu kama Chigila. Huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Salasala Kinondoni. Yeye alikamatwa akiwa pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Kasim Abdalla au maarufu kama Kipae, mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Tegeta. Hawa walituhumiwa kujihusisha na makosa ya uvunjaji, lakini kwa siku hiyo walituhumiwa kufanya kosa la uvunjaji kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina la Zung Hwanso ambaye ni Mchina, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni iliyofahamika kwa jina la Haren ambayo ipo Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa walidaiwa kuiba pesa zaidi ya shilingi milioni 105. Na mara baada ya tukio hili walitoweka kwa maana ya kwenda maeneo tofauti tofauti, na jeshi la polisi kuendelea na ufuatiliaji, na hatimaye walikamatwa, wakahojiwa kwa kina, na baadaye wakaweza kukiri na kuonyesha maeneo ambayo walikuwa wameziweka pesa hizo. Pesa taslimu zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana, na zingine tayari walikuwa wameshaziweka kwenye simu zao, na zingine walikuwa wameshafanyia manunuzi ya vitu mbalimbali vikiwemo viwanja na kufyatua matofali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba uhalifu haulipi.